Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kabisa nawashukuruni waumini wote tuliohangaika kwa kipindi chote kumuombea. Tunafunga kwa ajili ya kumuombea mwanangu Blandina ili arudi katika hali yake ya kawaida, aingie kwenye mstari kama ya wanawake wote. Nashukuru sana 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 sana.
Amina.
Na pia namshukuru na nawashukuru na wazee wa kanisa. Namshukuru na mchungaji pale. Tuliungana pamoja tukiwa kwenye maombi. Sina la kuongea zaidi ya kuwashukuru tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni. Kwa muda huu namkaribisha mzee wa kanisa, naye ana machache ya kuzungumza, naomba tumsikilize. Karibu mzee.
Baba, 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 baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo amependeza na suti yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kabla ya yote nipende kuwashukuru wazazi wa huyo binti kwa kuweza kumtoa mahali alikokuwa akienda. Kiukweli mahali alipokuwa akienda alikuwa anaenda sehemu mbaya sana. Kila mmoja alikuwa akifikiria na kuongea huko pembeni kwa kwamba mtoto wa mchungaji leo hii anaenda wapi? Ina maana huyu mtoto hana wazazi, wazazi wake wameshakufa. Lakini wazazi huku sio kwamba walimtelekeza au walimwacha tu, hapana. Walipambana kimaombi, walipambana kijuhudi yao kuweza kumbadilisha mwanao.
Amina.
Na kupambana sio kwa kumpiga, sio kwa kufanyaje, ni kwa sababu ya kuomba. Walifunga kwa kuomba. Pia vile vile jamani, tuwashukuru waumini wote hapa. Nyie tena mmekuwa ni watu ambaye mmempa sapoti sana kubwa sana mchungaji ya maombezi. Mlikuwa mkifunga na kumwombea mtoto ili akae mahali salama. Binti karudi kwenye njia iliyonyooka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Asanteni sana. Muda huu namsimamisha binti yangu naye aongee machache, tamsikiliza. Karibu. Nandi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwanza kabisa namshukuru baba yangu na mama yangu kwa kunivumilia kwa yote. Pia nawashukuru nyinyi ndugu zangu kwa kunivumilia, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitendea haya yote, maana sikutegemea kama nitakuja kufika hapa nilipofika. Na mimi nitavaa hivi kama wenzangu wanavyovaa, nitasuka, nitatembea vizuri, nitaacha pombe, nitaacha bangi. Na pia naahidi mbele ya kanisa, mbele ya babangu na mamangu, na mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nitabadilika, nitaacha tabia mbaya, nitakuwa katika mstari mnyoofu. Na kuanzia sasa natubu kwa yale niliyoyatenda, nisamehe, anisamehe Mwenyezi Mungu pamoja na mamangu na babangu. Asanteni.
Amin. Moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Moyo wangu na ukuimbie
jinsi wewe
ulivyo mkuu.
Moyo wangu Baba, tunasema asante kwa neema na nguvu zako e Yehova. Asante kwa neno hili, asante kwa siku hii njema machoni pako. Baba, tunashukuru kwa ajili ya binti yako ambaye umempokea, ambaye umembadilisha. Hatukutegemea kwamba itakuwa hivi, lakini kwa nguvu na neema yako e Bwana umetenda. Hakuna lisilowezekana kwako, yote yanawezekana Yehova. Asante kwa neema na nguvu zote Baba, yote tunakuachia mikononi mwako. Asante, lakini kwa neema na nguvu zako umetenda e Yehova. Tunasema asante kwa neema na nguvu zako e Bwana. Kwa ajili hii sisi hatukuweza peke yetu, lakini neema na nguvu zako vimetenda. Umembadilisha. Sisi ni nani e Bwana? Tusingeweza kwa lolote. Asante kwa msaada wako, asante e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru yote nikiachilia mikononi mwako, wote tuseme amen.
Amen.
Au unajua mimi na moyo wa chuma, si ndio?
Mamtu, mimi ninakosa gani wakati wewe ndio uliyataka haya? Nilikukatalia kabisa na nilijua kwamba yatatokea yote haya, atakuja aning'ang'anie mimi yule mtoto. Sasa ndio hivyo, hayo naanza kumind sasa.
Hata kama Aaron, yaani mnaoneshana mapenzi yenu mbele yangu, mnalishana lishana, mnakumbatiana, eh? Mnaenda geto, maskani pamoja. Mimi ndajisikiaje?
Mamtu, ulitaka ni
Eti bado anapendana.
Mamtu,
Mbona mbovu?
kama nionazo hizo.
Niwekea kuiva. Je, nisubiri. Asante.
Nikwambie kitu.
Uniambie nini na wewe ushaanza utani wako bwana?
Sasa nikwambie. Nimedondosha nyanya. Sema una kifua? Sema kama una kifua.
Umeanza, nitakupiga.
Sema unaji. Tuko sasa tunavaa manguo ya kike saa hizi umekuwa mwanamke una kifua. Kwa hiyo nikwambie.
Ndiyo.
Mwenzako nilikuwa napita kule. Nikakutana na yule mwenyewe nilisema muoane.
Aluni amefanyaje?
Nimkuta na mwanamke mwingine.
Nini? Umewakuta wapi?
Kule. Kule kwenu kwa.
Huku huku.
Nisamee basi mama.
Sikiliza nikwambie Aaron. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Endelea na huyo mpenzi wako. Sawa?
Mama, tusiseme hivyo. Mimi nakupenda wewe. Blandina,
Blandina.
njoo kae hapa.
Wanafiki wakubwa nyinyi.
Mapenzi sio sehemu yako ya maisha. Hilo chozi lina maana kubwa sana. Pamoja na yote, bosi anakuhitaji kazini.
Sitofanya kazi yoyote mpaka nikamilishe jambo langu. Alafu mwambie bosi namhitaji Leila na Haruni hapa. Baada ya hapo namhitaji mama na baba wakiwa wazima.
Ukaniona mimi mjinga sana, si ndio? Ukaniona mimi mtoto sina akili. Sasa nakwambia hivi, mambo yote uliyofanya mwisho wake ni hapa. Yaani nakuua. Lakini mimi nimekufanyia nini? Mrembo, unajifanya unajua sana mapenzi, si ndio? Wow. Vizuri.
Blandina, unafanya nini? Na tumekukosea nini? Sawa, huenda tukawa tumekukosea. Naomba mwache huyu. Msalaba taubeba mimi mwenyewe.
Unampenda?
Usifanye hivyo Blandina. Blandina acha! Blandina acha! Blandina! Leila! Blandina! Leila! Leila! Blandina! Leila! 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 Wewe ni mpuzi tu. Nikitoka hapa nakuua. Nakuua.
Mimi na wewe nani atakayeanza kumuua mwenzie?
Sisi sio wabaya wako. Tulifanya yote haya ili wewe ubadilike, lakini wewe bado ni mpuzi tu. Haya. Umemua. Umemua Leila. Unafaidika nini? Na umepata nini hapo? Umepata nini wewe hapo? Wewe hunitishi. Wewe ni kinda tu. Fanya unachoweza, ila sikuogopi. Wewe fanya unachoweza na siogopi chochote.
Naona una haraka sana. Usijali, sio muda unamfuata mwenzie.
Madam, wewe ndo sababu ya sisi mambo yetu kukwama.
Blandina, usifanye hivyo. Mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda sana Blandina.
Too late.
Mzee wa kanisa. Shemasi. Blandina. Blandina mwanangu. Niache! Niache!
Wow. Hili ndo kanisa langu mimi. Ni tofauti na kanisa lako wewe unalokula kondoo, unakula na sadaka. Nataka nikuonyeshe kanisa langu mimi tunaabudu vipi. Nani kafanya hivi?
Samahani boss. Wakati nawachukua mama alipiga kelele nyingi sana. Kwa hiyo nilihofia zile kelele huenda tungekamatwa. Nilimpiga kwa chembe ya moyo akapoteza ufahamu.
Kazi ya kuua ni ya kwangu mimi.
Misha inaenda vizuri. Lakini mbona umemuona mama?
Hapana, tuachane na hayo, nina kazi nyingine.
Sawa. Tupe hiyo kazi.
Kwa nini huyu?
Mengi walikusia juu ya maisha yako, uhuni ukakuingia kwenye damu yako, na licha ya mama kusema ukamliza baba yako.